Kaunti hiyo ya Trans Nzoia wameandaa hafla ya kueneza ujumbe wa amani kwa wakazi na viongozi kutoka Trans Nzoia. Viongozi hao wanawataka wakazi kuwa katika mstari wa mbele kudumisha amani katika maeneo yao. Collins Shitiabai anaungana nasi mubashara kutoka mji wa Kitale. Shitiabai, hujambo? Hali iko vipi eneo hili?
Mashirima, si jambo hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, hali ya kawaida imerejelewa baada ya wananchi kushiriki katika shughuli za kupiga kura mapema Jumanne iliyopita. Lakini hapa viongozi wa kidini wamekongomana katika hoteli ya Westside ili kuangalia vile wataanzisha masuala ya kuhubiri amani katika maeneo yote. Pia wamewataka viongozi waliochaguliwa na wale ambao hawakufaulu katika uchaguzi uliopita washirikiane nao katika swala hili. Lakini hapa ningependa kuzungumza nao moja kwa moja. Hebu Bishop Kasisi, utuambie, je, ni mikakati gani ambayo mmeweka ili kuhakikisha kwamba kaunti ya Trans Nzoia bado tutashuhudia amani hata baada ya uchaguzi mkuu?
Asante sana. Kama viongozi wa kidini katika Trans Nzoia County tumekuja pamoja, tumesemesana, tumehimizana tuwe kama kitu kimoja na tushirikiane na wanadau wengine katika hii kaunti, amani iendelee, kwa maana kama hatuna amani kazi yote itakwama. Na tunashukuru tangu tufanye uchaguzi tumekuwa na amani katika hii Trans Nzoia, na ndipo posa tunaomba hiyo amani iendelee kuweko, ndipo tukisemesana wote through public participation, waliopita walioanguka, tukija pamoja na viongozi wa kidini bila kuegemea upande wowote, tusemesane kwa upamoja na tuhakikishe tumefanya maendeleo ya Trans Nzoia County.
Okay. Je, mnapania kutumia mbinu gani ili kuhakikisha kwamba mnafikia watu wote katika maeneo ya mashinani?
Chenye tutakuwa tunatumia ni kwamba tutatumia viongozi wa kidini mashinani, hata makanisani. Tutahakikisha kwamba huu ujumbe unafikia watu wote kupitia katika makanisa, mikutano ya hadhara, mikutano ya chief, mikutano yetu yenye sisi wenyewe tunaitisa, na tena kupitia kwa vyombo vya habari jinsi tumesimama hapa hivi.
Je, ujumbe wenu umefikiwaje katika maeneo ya mashinani?
In reality, the people at the county level and at the sub-county level, they have taken it very seriously that the religious leaders are actually performed well. And we have seen that in Trans Nzoia County we have got peace and it has been maintained well. Yes.
Je, ili zoezi lenu mnalenga kufikia watu wangapi katika kaunti ya Trans Nzoia?
Hili zoezi lenye tuko nalo kwa ajili ya kuleta amani na kushikiana katika Trans Nzoia County, tumelenga watu wote wa kaunti yetu ya Trans Nzoia ili kila sehemu, iwe ni watu wa kike, iwe ni watu wa kiume waliochaguliwa, wote tuwahimize kwamba waweze kuungana kwa pamoja na ile serikali imechaguliwa, wafanye kazi kwa pamoja ili kuwe na maendeleo katika kaunti yetu na hata katika nchi yetu.
Okay. Wa mwisho tafadhali, je, kuna maeneo ambayo mmeyapa kipaumbele katika kaunti ya Trans Nzoia kusisitiza swala la amani?
Yeah, in fact wakati tunaongea kuhusu amani pia tunataka kuongea kuhusu mambo ya security, kwa sababu tuliangalia Trans Nzoia County especially katika eneo la Cherengani wakati ya tallying kulikuwako kidogo na mshike mshike, kulikuwako na kidogo kitu kama fujo ingetaka kuinuka. So tungeangalia sana pia sehemu ya Cherengani na maeneo mengine ambayo imekuwa ni hotspot, lakini pia tutasisitiza, sio sisi tu viongozi wa kidini, tunataka pia wale viongozi wamechaguliwa katika hii county wasisitize mambo ya security. Na wakati tunaongea kuhusu mambo ya security, tukiangalia taifa hili, siasa zake zimejengwa katika misingi ya ukabila. Kwa hivyo tunataka yule kila kiongozi ambaye atapewa nafasi, ambaye amepewa nafasi ya kuongoza, si tu katika hii county bali pia katika nchi, ahakikishe kwamba kila kabila inasikia kwamba wako secure, kwa sababu kama kuna watu watasikia hawako secure, hiyo ndio mwanzo ya insecurity na hiyo ndio mwanzo ya watu kutokuwa na amani. Kwa hivyo kama sisi viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kijamii, tunataka tuhakikishe tunasisitiza mambo ya amani na security, na kila mtu asikie ako safe. Pia wale wafanyikazi wa IEBC inatakikana wawe protected, kwa sababu saa hizi tunavyoongea, kila wakati ya uchaguzi kuna mtu anakufa kwa IEBC. Kwa hivyo tunasisitiza kwamba kila mtu ambaye amehusika katika process ya election apewe security na ndio tuwe na amani.
Mwisho, wito wako ni gani kwa viongozi waliochaguliwa na pia wale ambao hawakufaulu kwenye uchaguzi uliopita?
Majina yangu naitwa Askofu John Nabrook, niko kwa Interreligious Council of Kenya Kitale Network. Ushauri wangu ni kwamba kama viongozi wa kidini na kama viongozi wa kitaifa tusichukue upande wowote, tusiegemee upande wowote, mbali tushikane, tuwe kitu kimoja, na zaidi kanisa lichukue nafasi. Kabla uongozi huu uanze kazi, tuitane, tuwe na maombi hasa kwa kaunti yetu hii. Ninamwalika na kumwomba gavana wetu mteuliwa ndugu Mheshimiwa Natembeya kupitia uongozi wake wa kaunti aitishe maombi ya kaunti hii. Kwanza tushukuru Mungu na tusiegemee upande wowote, zote tushikane kwa bega kwa bega na tujenge kaunti yetu na tujenge nchi yetu. Mwisho ningetaka kusema hivi, neno la Mungu linasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni chukizo kwa kila mmoja. Kwa hivyo ningeomba kwamba tuwe na umoja na tutende haki ili tumpe mwananchi huduma ambayo ameitarajia na ameingojea. Na zote tushirikiane, kanisa pamoja na uongozi wa kitaifa na wa kaunti.
Je, mmealika viongozi wa wowote wa kisiasa katika maombi yenu?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Reverend Kipsiwa Cleophas. Katika kaunti hii tunaomba tu kwamba hata wale viongozi wote ambao walichaguliwa wawe na umoja na wafanye kazi kwa umoja, wasiegemee mirengo yoyote, bali tunasema kwamba waungane na gavana ambaye amechaguliwa na waweze fanya kazi kwa amani na tudumishe amani kama viongozi wa kidini. Asante sana.
Ni viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Trans Nzoia ambao wametoka madhehebu mbalimbali. Wito wao ni wito wa amani ili kuhakikisha kwamba wanaanzisha mchakato wa kuhubiri amani katika maeneo yote ya kaunti ya Trans Nzoia, ndiposa baada ya uchaguzi mkuu huu watu waendelee kuishi kwa amani na utangamano. Lakini ningependa tu kukujuza mtazamaji wetu kwamba hapa katika kaunti ya Trans Nzoia tangu uchaguzi ufanyike hali ya utulivu umeshuhudiwa, na nimekuwa nikizunguka katika mji wa Kitale na viunga vyake, shughuli za kawaida zimerejelewa karibu 100%. Hivyo basi hakuna tashwishi yoyote ya ukosefu wa usalama katika eneo hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima.
Shukran Shitiabai. Ikiwa ni siku mbili baada ya kutangazwa kwa rais mteule William Samoei Ruto katika kaunti ya Kisii, shughuli za